School captain. How are you, my dear? Very good. So, nimekutana na huyu mrembo akasema yeye ndio kusema. Ati hapa yeye ndio? Ama uliniambiaje? So, sasa sema.
The President of the Republic of Kenya, Honorable Daktari William Samoei Ruto, we are glad to have you. We are most privileged for you allocating your time and come see us. We are very much grateful na tunakushukuru sana kwa kuwa umetuahidi hizo ahadi zako na tunatumai kwamba utazitimiza kwa mwendo, maana tunangoja sana. Si tunangoja? Na tunangoja. Tafadhali zisikuwe tu ni maneno ila timiza. Asante sana.
Thank you very much. So in that case, therefore, there was a commitment of a bus. The bus is right here. So I am going to hand over to these girls. Yeah? Sindio? On their behalf. So I'm going to hand over to these girls. I have been told here by Mwalimu that you do not have, you have 20 teachers. Is it 20? 20 teachers who are hired by the Board of Management. So all those 20 teachers, I will transition them next week. Yeah? So that utanipatia majina yao walimu 20 so that we can make them paid by government, and then you can release some resources to serve these girls. And then finally, there was, oh yeah, the matter of, so wewe, tafuta 1 million shillings, patia mwalimu anunulie hawa wasichana mkate. Sawa? Bas, hapa niko na viongozi wengi. Niko na Kipchumba Murkomen, waziri wetu wa mambo ya usalama. Niko na Bwana Kitur hapo, mbunge wa kutoka kule Nandi Hills. Niko na PS wangu wa mambo ya immigration, Bwana Belio Kipsang. Niko na Ngeno hapo, PS wetu wa mambo ya environment. Bwana Meli ambaye ni chairman wetu wa education kule bunge. Bwana Arumonyang, PS wetu wa mambo ya public works. Huyu mrembo anaitwa Marianne Kitany, mbunge wa kutoka Aldai. Huyu engineer Lelmengit ni MP wetu wa hapa Emgwen. Huyu anaitwa Ruto ni MP wa kutoka Kesses. Niko hapa na governor wetu wa Elgeyo Marakwet, Bwana Wesley. Niko na Bwana Kosgei hapa ambaye ni kiongozi wa dunia hii area. Niko na Bwana Cheluget hapo ambaye alikuwa speaker wetu, sasa ni mtu ya area. Niko na speaker wetu wa sasa, mpigeni makofi huyu kijana. Niko na governor wetu, the first governor of Nandi County, my friend Bwana Lagat, yeye ni chairman sasa anisaidia kule Rivatex na wadosi. Niko na mzee wetu Augustine Cheruiyot, mpigie makofi. Babu wetu amekuwa hapa kwa muda. Thank you very much, Augustine, for the contribution you have made to the development of this school. And then of course we have our bishop. Wapi makofi ya bishop wetu? Thank you very much, Bishop, for praying for us and for praying for the nation. Na huyu ni PS wangu wa elimu, anaitwa Bwana Bitok. Otherwise, mimi nimesema asante sana. Nyinyi tumekubaliana, we have a deal. I will do my part, you do yours. Na mkirudi nyumbani, msalimie wazazi wenu. And to all the teachers, my very best wishes. Thank you very much.
Your Excellency, there was a beauty from the girls just before you leave. A beautiful, beautiful.
Holy Spirit. God our Father, we thank you for this beautiful day that you have given us. We thank you for the visit of His Excellency, our President, and his team. We thank you for our school, our teachers. We would like to place his itinerary in your hands as you bless him. Give him good strength. Give him the courage always. Give him the faith. And we thank you for what he has given to our school, that our children may grow. Bless this day and make it fruitful to all of us. Grant this through Christ our Lord. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
His Excellency will now make way to hand over the bus to fulfill the promise that was made ya basi. Done. Done.
Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kuikabidhi shule basi yake. Anatakata utepe kama ishara kwamba hatimaye leo hiyo amekata utepe. Makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency ataifungua kuingia ndani, na pia tutaruhusu wanafunzi waweze kuingia ndani ili Mheshimiwa Rais apate nafasi ya kuliendesha lile basi, ishara tosha kwamba ameikabidhi shule basi mpya. Wanafunzi tafadhali tuingie ndani haraka iwezekanavyo. Hatimaye sasa Mheshimiwa Rais ameiakisha basi. Wanafunzi St. Joseph Chepterit Girls High School tayari kabisa sasa kuweza kulipokea basi. Wanafunzi wanaombwa kuingia kwa haraka kidogo. Mheshimiwa Rais, dereva shupavu, tasubiri kidogo. Wanafunzi bado wangali wanaingia ndani. Hatimaye wakimaliza, Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuliendesha basi. Funga mlango vizuri. At the count of 3, 2, 1. His Excellency sasa basi iweze kuondoka. Dereva hodari, makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya anapoiendesha basi, ishara.
Mimi nimeleta contractor na mama county ya kwamba kazi ya kufuatilia hizo barabara sasa ni kazi yao. Mimi nimeleta contractor, mimi nimeweka pesa, kazi yao ni kuhakikisha kwamba hiyo barabara imetengenezwa. Mauna to? Na maneno ya stima tusukume ifike kwa manyumba ya wananchi zaidi. Hapa Nandi County tuko na program ya 1.7 billion ya kuunganisha watu 20,000 wapya kwa huduma ya stima. Hiyo pia tutafuatilia na viongozi wenu. Na kazi zile zingine zote, nyinyi kazi yenu kwa mambo ya matibabu, kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Nyinyi mnanielewa? Kila mmoja wetu ajiandikishe kwa nini? Ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu. Na tukisema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa kwa hospitali. Italipwa na serikali ya Kenya kupitia mpango ya SHA. Kwa hivyo mjipange na hapo. Si namna hiyo? Hiyo kazi ingine ya kupanga hapa kazi, tutapangana na kazi. Wale wanataka kutuletea siasa tunawaambia tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Ama namna gani? Si hapa mbele kiwanja itakuwa wazi? Kiwanja ikiwa wazi tutawaonyesha kivumbi hawajawahi kuona. So nyinyi mrelax. Tunatembea pamoja na tumepanga ile mambo ingine yote ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaeleze, Jumamosi tuko na uchaguzi wa chama. Utinya habari?
Ngu motinye. Maonyoru akot muktasari kidogo. Okas uchaguzi ya chama iko Jumamosi, si ndio? Na tunataka watu milioni 5 wajitokeze kupiga kura ya uchaguzi wa chama. Kila polling station tunachagua watu 20. Hawa watu 20 ndio watasimamia maneno ya uchaguzi mwaka ujao. Wao ndio watapanga mambo ya chama, kwa sababu mnajua chama ya UDA ni chama ya kitaifa. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Si mnajua juzi tulishinda kiti huko Malava ya mbunge pamoja na ya MCA. Si tulishinda kiti ya huko Banisa kule Northern Kenya. Kwanza hiyo ya Banisa tulipata 90%. Juzi tena tumeshinda kiti ingine Isiolo. Isiolo South, mbunge ya Isiolo South alichaguliwa mwezi moja ilipita. Pia huyo alipata 90% kwa UDA. Pia kule Mbeere, si mlikuwa kuna watu walikuwa wanajaribu kutuletea kisirani huko Mbeere. Si tuliwanyorosha asubuhi na mapema. Si tuko na mtu anaitwa Wamuthende sasa. Si ni mbunge wa UDA na tumechagua MCAs wa UDA. UDA ni chama si chama? Ni ya kuendelea mbele, tuendelee mbele. Nyinyi mmejipanga hapo kwa UDA? Harambee! UDA si namna hiyo? Harambee! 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 Mnajua uchaguzi ni tarehe ngapi? Betut ngiro? Jumamosi? Na nyinyi ndio mtaamua. Kila mtu asimame pale ajipange. Chito neisome kura ibisom kura, amesome kainetab chi. Some neng'ung. Anan ne? Maunoto? Ngele meche sikoitake kole koiyokwo Arap Ruto, mami chi nekoyoku koroni. Opangan ole kopangande. Maunoto? Akopangan biik cheingen ng'alek sikopangan tai. Anan ne o biikab koroni? Tumekubaliana? Nasikizeni. Tumekubaliana ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Sisi tumeunganisha Kenya iwe moja, na hiyo ni kazi yangu kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Ndio munaona tumekubaliana chama ya UDA na Kenya Kwanza, tumekubaliana na chama ya ODM ya kwamba tutaketi chini, tutaongea, tutapanga coalition ya kutengeneza serikali ya 2027 ambayo italeta Wakenya wote pamoja. Nyinyi watu wa Kapsabet mnasema tuungane ama tutengane? Kole kakipanganda ano kai koroni? Tuunganishe iwe moja. Tuunganishe iwe moja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Chepterit mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione, nione, tutam, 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 tutam. Bas. Ongen ole tako boisiet notinye. Ingen le kingawendi yun ko kiakobet emet. So kiapangan uchumi orona makoya. So ameche apangan nguno boisionik chu tugul chu nyatar apangan siasa. Ngalen ongen ole angen apangan siasa. Akot akikwek ii, ngopiman. Ngopiman ii, bichu kisindanigei tugul eng yu ii. Tinye network iman? Watu. Hii ni mambo ya breakfast. Tunamalizana nao hapo kwa breakfast. Ama mnasemaje? Kwa hivyo niko hapa na viongozi ndugu zangu. Niko na Cynthia hapa, mama wetu wa county, Oroboki. Niko na Arameli hapa, chairman wetu wa kutoka Tinderet, Oroboki. Niko na senator wetu Bwana Gerard K, Oroboki. Niko na governor wetu Bwana Sang, ako wapi Sang? Ako hapo, mpigeni makofi. Hapa niko na Kosgei ambaye alikuwa mbunge wetu wa Emgwen, mpigeni makofi. Hapa niko na Kosgei mwingine, mpigeni makofi. Niko na Arap Ruto hapo kutoka Cheptiret, Orobokchi. Niko na speaker wetu. Wapigia makofi speaker wetu. Wapi MCA ya area? Haya, MCA pia ako area. Na niko na Bwana Lagat ambaye alikuwa first governor wetu, Arap Serem, chairman wetu wa AFA, na sisi wote ni ndugu moja. Biikab Chepterit achamok, ak amakwok kit age tugul nemie, oset ak obor, kongoi mising, ngoberurok Kamuktaindet. School captain.
How are you, my dear? Very good. So, nimekutana na huyu mrembo akasema yeye ndio kusema. Ati hapa yeye ndio? Ama uliniambiaje? So, sasa sema.
The President of the Republic of Kenya, Honorable Daktari William Samoei Ruto, we are glad to have you. We are most privileged for you allocating your time and come see us. We are very much grateful na tunakushukuru sana kwa kuwa umetuahidi hizo ahadi zako na tunatumai kwamba utazitimiza kwa mwendo, maana tunangoja sana. Si tunangoja? Na tunangoja. Tafadhali zisikuwe tu ni maneno ila timiza. Asante sana.
Thank you very much. So in that case, therefore, there was a commitment of a bus. The bus is right here. So I am going to hand over to these girls. Yeah? Si ndio? On their behalf. So I'm going to hand over to these girls. I have been told here by Mwalimu that you do not have, you have 20 teachers. Is it 20? 20 teachers who are hired by the Board of Management. So all those 20 teachers, I will transition them next week. Yeah? So that utanipatia majina yao walimu 20 so that we can make them paid by government, and then you can release some resources to serve these girls. And then finally, there was, oh yeah, the matter of, so wewe, tafuta 1 million shillings, patia mwalimu anunulie hawa wasichana mkate. Sawa? Bas, hapa niko na viongozi wengi. Niko na Kipchumba Murkomen, waziri wetu wa mambo ya usalama. Niko na Bwana Kitur hapo, mbunge wa kutoka kule Nandi Hills. Niko na PS wangu wa mambo ya immigration, Bwana Belio Kipsang. Niko na Ng'eno hapo, PS wetu wa mambo ya environment. Bwana Meli ambaye ni chairman wetu wa education kule bunge. Bwana Arumonyang, PS wetu wa mambo ya public works. Huyu mrembo anaitwa Marianne Kitany, mbunge wa kutoka Aldai. Huyu engineer Lelmengit ni MP wetu wa hapa Emgwen. Huyu anaitwa Ruto ni MP wa kutoka Kesses. Niko hapa na governor wetu wa Elgeyo Marakwet, Bwana Wesley. Niko na Bwana Kosgei hapa ambaye ni kiongozi wa dunia hii area. Niko na Bwana Cheluget hapo ambaye alikuwa speaker wetu, sasa ni mtu ya area. Niko na speaker wetu wa sasa, mpigeni makofi huyu kijana. Niko na governor wetu, the first governor of Nandi County, my friend Bwana Lagat, yeye ni chairman sasa anisaidia kule Rivatex na wadosi. Niko na mzee wetu Augustine Cheruiyot, mpigie makofi. Babu wetu amekuwa hapa kwa muda. Thank you very much, Augustine, for the contribution you have made to the development of this school. And then of course we have our bishop. Wapi makofi ya bishop wetu? Thank you very much, Bishop, for praying for us and for praying for the nation. Na huyu ni PS wangu wa elimu, anaitwa Bwana Bitok. Otherwise, mimi nimesema asante sana. Nyinyi tumekubaliana, we have a deal. I will do my part, you do yours. Na mkirudi nyumbani, msalimie wazazi wenu. And to all the teachers, my very best wishes. Thank you very much.
Your Excellency, there was a gift from the girls just before you leave. A beautiful, beautiful
Holy Spirit. God our Father, we thank you for this beautiful day that you have given us. We thank you for the visit of His Excellency, our President, and his team. We thank you for our school, our teachers. We would like to place his itinerary in your hands as you bless him. Give him good strength. Give him the courage always. Give him the faith. And we thank you for what he has given to our school, that our children may grow. Bless this day and make it fruitful to all of us. Grant this through Christ our Lord. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
His Excellency will now make way to hand over the bus to fulfill the promise that was made ya basi. Done. Done.
Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kuikabidhi shule basi yake. Anatakata utepe kama ishara kwamba hatimaye leo hiyo amekata utepe. Makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency ataifungua kuingia ndani, na pia tutaruhusu wanafunzi waweze kuingia ndani ili Mheshimiwa Rais apate nafasi ya kuliendesha lile basi, ishara tosha kwamba ameikabidhi shule basi mpya. Wanafunzi tafadhali tuingie ndani haraka iwezekanavyo. Hatimaye sasa Mheshimiwa Rais ameiakisha basi. Wanafunzi St. Joseph Chepterit Girls High School tayari kabisa sasa kuweza kulipokea basi. Wanafunzi wanaombwa kuingia kwa haraka kidogo. Mheshimiwa Rais, dereva shupavu, tasubiri kidogo. Wanafunzi bado wangali wanaingia ndani. Hatimaye wakimaliza, Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuliendesha basi. Funga mlango vizuri. At the count of 3, 2, 1. His Excellency sasa basi iweze kuondoka. Dereva hodari, makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya anapoiendesha basi, ishara.